Maji iko.
Maji iko, stima iko.
Oh, stima iko. Barabara naona bado ni.
Barabara ni mzuri bado ile, ukitokea hapa unatokea kwa barabara unaenda Ngecha, iko hapa tu.
Na shopping center iko pa. Kupoa.
Town si mbaya.
Ah.
Eh. Ndio ile kitu anapenda sana ni pombe.
Oh, oh, pombe.
Hiyo sasa hiyo. Mtu anajiletanga town. Si uambiangwe? Jilete kwanza usunguke hata kama utamaliza siku 2.
Ah.
Ujiangalilie uone venye itakupeleka. Ndio uangalie ile venye ile kazi unataka kufanya kama kwetu ni Meru.
Ah.
Mimi sikuambiwa na mtu, nilijileta tu nikajua.
Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson and his name is and as you have seen by the title, today we are going to Limuru constituency.
Ibra Fremo.
The last time nilienda Limuru, hii gurudumu ilikuanga imetoboka. So leo tulihakikisha tumepitia kwa hawa waseunda taya na tukahakikisha tumeiweka pressure ya kutosha. Today we are going to Ngecha. Ngecha nimekuwa requested sana kwa comment section, nikasema leo acha nichomoke. So Ngecha is located in Limuru constituency of Kiambu County. Ni ka town kengine kadogo, lakini nataka kufika mimi mwenyewe, sijaifika hiyo area. I don't even know what to expect nikifika huko, so it's my first time kwenda Ngecha na twende sisi wote for the first time tuone vile hiyo area inakaa. Ngecha has a population of around 12,300, so ni ka area kana population kubwa, but ni area yenye majority of residents ni farmers. Iko located along Limuru, hizo area za baridi. So stick around and I hope you'll enjoy this video. With that said and done, take this time to hit that like button, take this time to share this video. Now most importantly, usikose kufinya your subscribe button. With that said and done, see you in Ngecha, Limuru constituency, Kiambu County, in the Great Republic of Kenya. We saa hii tumepita Ruaka, tumepita Ndenderu. And let me tell you, nakwambia hii place si iko na baridi. Ukitaka kujua umefika Limuru, baridi unapatanga nayo kusi mchezo, ama unaonaje?
Akiwa baridi iko huku. Yaani unaweza shikwa na homa instant.
Na unaona bado hiyo weather, unaona hizo mawingu. Yaani tuna hope tusinyeshewe kwa sababu hiyo weather ni njeve ingine noma sana.
So saa hii tuko almost kufika Ngecha. We are only remaining few kilometers ndio tufike Ngecha. Tumepita hapo Ndenderu, tumepita Ruaka afu Ndenderu, tukapiga hiyo roundabout tumeona, alafu saa hii ndio tunaenda. Ukikuja hii place nakwambia huwezi kuwa prepared na hizi views utapatana nazo, na bado hutakuwa prepared na baridi. Baridi ni mob sana. Ladies and gentlemen, tushafika Ngecha. Nataka kuset up camera tuoneshe vile hii place inakaa, na honestly speaking nakwambia Limuru inakuanga na views zingine poa. Angalieni hizo majani chai. Kweli kweli. We just hope hatutanyeshewa. We just hope mvua itatuonea huruma, kwa sababu vile kunakaa inakaa ni kama mvua inaweza nyesha anytime soon. Haya, so acha tuoneshe vile Ngecha inakaa. Ngecha is in Limuru constituency and I hope you'll enjoy this video. Hello guys and welcome back to Robinson Adventures. Today we are exploring the beautiful town of Ngecha, located in Kiambu County, just 31.4 kilometers from Nairobi CBD. This town, nestled in the highlands of Limuru, offers a unique combination of rural tranquility and modern living. Let's dive in and see what makes Ngecha such a wonderful place to visit and live. Ngecha is home to over 12,300 residents, with many residents engaged in farming. The area is well known for its cool climate, making it ideal for agriculture. Locals grow a variety of crops, including vegetables, fruits, tea and coffee, and livestock farming is also prevalent. Many residents raise cows for both milk and meat, taking full advantage of the fertile land and favorable weather conditions.
Let's head over to the heart of Ngecha, the town center. This small but vibrant area is where you'll find a bustling market open most of the day. The small market is full of fresh produce like fruits, vegetables, and cereals, giving it a lively and fresh atmosphere. The town center is very clean with well-maintained streets that make it a pleasant area to walk around. One of the most unique things about Ngecha is the large number of butcheries and nyama choma joints scattered throughout the town. The residents really love their meat here, with many spots offering grilled meats, including beef, goat, and chicken. If you are a fan of barbecued meats, kama unapenda nyama choma, you won't be disappointed. In addition to the butcheries, kama tu zile area zingine nimewapeleka kama Ting'ang'a, Ngecha has a lively nightlife scene. It's quite clear that alcohol plays a key central role in the social life of the town. With numerous clubs, bars, and local drinking spots around, it's easy to see how alcohol has become a major part of daily life in Ngecha. People often gather after work to unwind with drinks, and it's common to see groups of friends enjoying nyama choma and drinks late into the night. The town seems to have developed a reputation for its drinking culture, with many establishments offering not just drinks, but also loud music, dancing, and a lively atmosphere that stretches well into the night. While this makes Ngecha a lively place to visit, it also highlights how alcohol consumption has become a defining feature of the local social life. This vibrant drinking culture is in sharp contrast to the town's peaceful and agricultural backdrop. Beyond the town center, Ngecha's surroundings are mostly single-family homes and farms spread across the area. The people here live in harmony with nature, cultivating their land and raising livestock. It's a peaceful, green, and serene environment that highlights the agricultural lifestyle of the area. The town also offers essential services like Ngecha Girls Secondary School, where students are receiving a quality education, and the Ngecha Health Center, which provides medical care to the community. There's also a police post that helps maintain security in the area, ensuring a sense of safety for everyone. However, it's important to be cautious, especially at night. Some areas, particularly on the outskirts, lack sufficient street lighting, and this can sometimes create opportunities for questionable activity. It's always a good idea to stay aware when walking through the darker parts of the town.
Ni aje?
Yes.
Ohana atia ndĩroria atĩrĩrĩ, huku ni wapi? Gũkũ gwĩtagwo atĩa?
Gũkũ nĩ Kahiti, nĩ area ya Kahiti.
Ni Ngecha bado?
Ĩĩ, no nĩ Ngecha bado. Andũ gũkũ mumĩte thibitarĩ.
Oh, hii ni hospitali iko hapa.
Ĩno nĩyo thibitarĩ ya Ngecha.
Na hiyo ni shule ya Oh, ya wasichana.
Ya secondary ya Ngecha. Ĩĩ, na hii ni ya vijana.
Ni ya vijana hii?
Ĩĩ.
Oh, kuna uzango mashamba?
Ĩĩ. Masaba. Pande hii ya Kahiti. Ukiingilia hivi kutoka hivi kwenda na Nyathuna.
Unajua tuko tunataka kukuja huku, lakini tuko tunashangaa hii area iko aje? Ni area iko safe? Ni safe?
Hii haina shida.
Oh, maji iko.
Maji iko, stima iko.
Oh, stima iko. Barabara naona bado ni.
Barabara ni mzuri bado ile. Ukitokea hapa unatokea kwa barabara.
Na shopping center iko
iko hapa tu.
Oh, so hakuna shida yoyote.
Hakuna shida yoyote hapa.
Ni shida gani yenye Hakuna ukora.
Hakuna?
Ni shida gani yenye mko nayo huku, like ile shida yenye inawasumbua huku?
Ile ilikuwa inatusumbua ni maji, na maji tayari watu wanaweka.
Maji inatoka wapi, kwa kanjo ama?
Bado watu wameweka.
Oh, watu
Saa hii ya ngiri 5.
Ngiri 5 unaingiziwa maji?
Unaingiziwa maji.
Oh.
Hakuna shida ingine.
Oh, na Limuru haiko mbali na hapa?
Limuru iko mbali, si ni 30 kwenda Limuru.
Oh.
Kuchukua bora box hapa si ni 30 mpaka Limuru.
Oh.
Kwa Ngige ni 30.
Oh, okay. Haya, thank you. Ni hard. Ah, lakini on a serious note tumerecord. Why?
Ilikuwa kwa process ya kuzima screen.
Oh.
Jiona, na kuangalia angalia kando iko sawa.
Ah, hiyo ina shida, hiyo ina shida, jione ama sijione. Bora ameongea. Nafikia mtu ndo ongea aseme bro box ni rahisi.
Nataka jua bro box ama ndio kuna
I hope ina record poa. Unajua naweza sikia ukiniuliza na record huku nikaa tunaenda Githurai. Na record huku. No makie muno we. Ukimwona.
Unaona kama inatokea
So hii street yenye mnaona tunapitia saa hii ni back street ya Ngecha Town. Hii section iko na very many bars and clubs, na bado iko na nyama choma joints, na bado kama unapenda mutura, mutura zinapikiwa ngo back street, so unaweza kuja hii side ya na nyuma.
Tumemaliza kuzunguka almost three quarter ya Ngecha town, and let me tell you, this place is really beautiful. Najua nasema hivyo in almost every place, lakini hii ni one of the most beautiful places nimevisit in Kiambu County. Mmeona ni katown kengine kadogo, tumepita shopping center, alafu tukateremka na utu tugeshagi ama huko ndani ndani interior ya Ngecha. Mkona kuko na manyumba zingine zinaundwa kama hizi apartment, kuna nyumba za watu kujikaisha hizi family homes, kuko na mashamba watu wamepanda mandizi. Alafu kuna kitu kingine nimenotice, ukiingia na lami unapata kuna mahali tu lami tunaenda tunaishia, unaenda unapata lami imeanzia mahali fulani. It's very very funny. Alafu especially mchanga huku ni ya red, alafu inakaa very fertile. Tumeongea na certain local, huyo jamaa fulani akatuambia hii area iko poa sana. The only issue walikuwa nao ni ya maji, which hata sikuwa na expect waseme walikuwa na issue ya maji, but sasa wako nao saa hii imeisha. Alafu tumeteremka chini tukaona kuko na secondary school ya girls inaitwa Ngecha Girls. Tumeona kuko na primary school, kuko na police station. So ni ka town kengine kapoa sana. So ni ka area kenye mtu akitaka kuretire ni place inaweza recommend sana sana. Ama umeonaje Mr. Fremo?
Aka kamtaa kako fiti. Like anakupatia vibes ya Gishagi but bado kako fine.
Imekubamba? Hata nilikuwa naambia Fremo kama anatafuta bibi anaweza kuja settle.
Bibi tena bwana. Bibi zi.
Kama anatafuta bibi ya kuja settle na huku ni place poa sana.
Ndio bibi yake.
So far so good. Sasa tunataka kurudi town center tuoneshe a little bit. Hii place by the way ni mbali, like hata sijui naweza hesitate enough aje, like ni mbali. Tumekuja tukapanda, alafu weather queen akanikani atakunyesha, lakini sasa hii jua ina slap, naona vile ina slap, but yeah. Alafu kuko na dhafai nyingi sana na kuna moja imeniguza mguu. Dhafai sijui ni hii, sijui ni tango aje na hii stuff. Imeni slap kidogo nikipita pita huku ndani.
Mureni.
Unaona barabara huku ndani tena ina slide. Anyway, wacha niache kuongea sana, acha turudi town center tuoneshe hiyo side nyingine ya town center. Sasa hii tunaenda kutafuta hoteli. Sijui kama ndio hii, acha tuangalie wanauzaje. Ni aje? Niko hapa. Niko hapa.
Nani?
Niko hapa.
Oh, hapana, hoteli kunayo.
Kuna hoteli?
Naweza order anything unataka. Niko na customer hapa.
Niko hapa.
Eh.
Nilikuwa nauliza mko na menu? Menu.
Menu.
Ni food gani mko na?
Ya kukula kuna beef na ugali matumbo, chipo.
Hebu niambie na price na inakuja na nini?
Na price. Aya, nini, ugali matumbo ni 150. Beef quarter ne? Beef quarter na ugali 270. Yeah.
So tumepata zabe fulani hapa huku Ngecha, mostly like majority of restaurants ni za nyama, like huku nyama iko kwa wingi, ume notice?
Bana, manyama tu butchery nyama.
Huku mabuchari ndio ziko mingi. So leo tumeamua kukula sembe na nyama for 270 Kenyan shillings each. Wacha leo tukule nyama ya huku tuone vile inaingiana. So sasa hii ni kungoja ngoja itayarishwe alafu tuletewe. Overall hii place iko poa sana. Ni ka town kengine kasafi sana, si umeona?
Kako na hewa safi.
Hewa ni safi.
Guys, acha nilete nini? Waboi.
Umeleta moja ama?
Nini hiyo?
Hii ndio
270.
tuko taka mbili ama?
Nipike ingine kila mtu yake.
Si nilikwambia tuko wawili ama bubu kiasi. Acha tu tukule juu nilikuwa na expect mbili but ni sawa, acha tu tukule hivi. Already ushaleta.
Another okay.
Before ipikwe tena ingine jo. Mimi na expect mbili jo. Na ndio maana nikamwambia acha tuitishe. Ama mtu anaitishanga moja, 270 ni mtu moja. Lakini imeletwa kama moja. So unajua kuna places unaambiwanga order one get two free. Huku ni order two get one. Tumeorder two tuka get one. So before ipikwe tena itachukua muda mrefu, so itabidi tukule tu hii moja. Though ni mingi, itabidi tu tukule hivyo.
Jonte. Waji. Kwa kama mimi.
Tuliitisha mbili tukaletewa moja. Cha tuonje. Zina slap. We, hizi order two get one ni poa sana. At least for the first time nimeitisha ugali hii mwaka. Hii mwaka for the first time nimeitisha ugali. Leo kutanyesha mvua. Hiyo nyama ni soft, very tasty. Imewekwa nyanya na kitunguu. Nilikuwa na expect itakuwa kachumbari kando. Vile kachumbari inaekangwa kando, lakini imekaranganishwa.
Kwani imeweka kachumbari ndani already walai.
Nilikuwa nimeitisha na kachumbari but imemixiwa, ikakarangwa. Nilikuwa nafikiri italetwa ikiwa mbichi. Nalipana wapi?
Hapa.
Next time nikikuja
Next time kuja zitakuwa mbili, sawa?
zikuwe mbili. Juu hata hatujashiba.
Though ningegojea, though mngegojea na ingekuwa tu sawa.
Ni vile tunaenda mbali, tunatoka tao.
Oh, no.
Unaona reason nilikwambia umuite, nimuite kwanza ni juu tuko wawili.
Oh, yes, aseme chenye unataka.
Oh. Sasa saidia tu na maji ya kunywa kind.
Sawa.
Na ngoja utoke hiyo side ingine.
Oh. Kimani wang'ang'a.
Wang'ang'a. Unauzaje nini?
Nini?
Viazi.
Viazi tamu ama waru?
Waru.
Waru tunauza na 120 na 60 na hii kubwa 240.
Aha. 120 ni gani?
Hii ya kilo 2.
Ya kilo 2 ni gani?
Hizi kubwa.
Oh, hizo. Hii ni umesema ni?
240.
Nimeweka mahali pabaya. Nipe tu ya 120.
Weka kati.
Huku ni Ngecha?
Huku ndio town ya Ngecha.
Hii town iko aje?
Mtu anajiletanga town. Si uambiangwe? Jilete kwanza ushunguke hata kama utamaliza siku 2. Ujiangalilie uone venye itakupeleka. Ndio uangalie ile venye ile kazi unataka kufanya kama kwetu ni Meru. Mimi sikuambiwa na mtu, nilijileta tu nikachungalia, nikaangalia, nikajipanga.
Town yenyewe iko aje huku? Ni kupoa?
Town si mbaya.
Oh,
Ndio ile kitu anapenda sana ni pombe.
oh, pombe.
Hiyo sasa hiyo. Sasa hiyo ndio sasa kia huku.
Wa?
Kama sisi watu wa kukula, hiyo ni vita.
So huku ni nini mingi sana?
Huku kitu kama nini sasa?
Hiyo umesema.
Pombe sasa ndio mingi sasa, ndio nakwambia pombe ndio wanapenda sana hawa watu.
We.
Hata mimi wananijua.
Hii especially ile side ya huko hivyo nyuma.
Eh?
Ile side ya huko nyuma.
Sasa huku wanakulanga sasa tuseme pombe ndio mingi, chakula mbucheri, soko venye unaona tunafanya fanya pole pole. Kazi ya aina yote ndio nimekuambia. Ujilete uangalie uone. Useme nataka kuweka kitu fulani. Niambie sasa ni kitu gani unataka kuweka, uniambie. Sasa unaona soko iko hivi.
Oh, lakini biashara iko poa.
Biashara si mbaya. Kitu ya kukula huwezi kosa.
Simba.
Ndio kununua kitu saa hii. Mwisho.
Na hizo vitu ni affordable kabisa, si expensive. Unajua kuna area nimeenda, vitu ni expensive sana.
Huku sasa unajua Limuru iko karibu.
Eh.
Limuru ni karibu.
Na Limuru wanapanda nini, waru ama?
Limuru ni sehemu ya waru.
Oh, waru.
Waru, kabenji.
Ah.
Sasa sehemu inakuanga na vitu vya kali ni Wangige.
Oh, Wangige ndio expensive.
Ya, Wangige sasa kama venye umesema, labda umetokezea na huko.
Eh.
Huko chini.
Ah, tumetoka side ya kunita Ndenderu, hiyo njia.
Sasa hiyo ndio Wangige, area Wangige sasa. Huko vitu inakuanga na bei kali.
Oh. Eh.
Hata ukipata kanyumba huko hakuna huwezi kosa nyumba saa hizo ni elfu kuanzia 10 na kwenda juu.
Na maji huku kuna, najua nilikuwa nimesikia ati maji hii kuanga kitambo.
Aliko mwenye anafunguanga pale ashamalizia.
Eh.
Anauza, alikuwa anataka kupakia maji, hata nyumba ametengeneza, sijui iliendaje.
Lakini kuna shida ya maji?
Maji huku ni mingi.
Oh, ni mingi.
Maji ile area hii ni mingi.
Oh. Na je, security juu ya hiyo story ya pombe?
Security unajua kushughuliana na serikali.
Eh.
Kama mimi nilikuwa nauza makaa kitambo nikashindwa.
Ah.
Nikakamatwa nikafilisikia kwa hiyo makaa.
Ah.
Kazi inaendanga hivyo ukiwa na pesa.
Lakini mahali unaweza tembea usiku huku, unaweza tembea usiku vizuri.
Naye unajua makosa sasa kwanza uzoeane na hao.
Ah.
Hao vijana ndio wengi lika hii ndogo ndogo.
Eh.
Usiku kama sisi tukisafunga tunaachia vijana kazi sasa wachunge kukange ukuta.
Ah. Oh, ndo wanachunga huku. Ah.
Unajua sasa vijana unajua halalangi.
Oh, okay. We.
Huku kunanyesha kila siku.
Ikunyesha kuko hivyo. Weather iko hivyo. Baridi.
Na nyumba za kukodisha?
Nyumba sasa ni nyumba mimi kama sasa mimi naishi kwangu.
Ah.
Mambo ya nyumba nitakudanganya. Nyumba ziko mingi. Wenye wanakomboa sasa ndio nitakuonesha wa nyumba.
Oh, ziko.
Na nyumba ni mingi.
Na kunauzwa mashamba kama mtu anataka kununua shamba.
Ukikuja hapa mimi ndio nitakuuzia hata ya ukitaka sahi 35 million.
Ni ngapi hivi? 35 million.
Italingana na venye unataka kuanzia hii.
Tuseme kama quarter.
Water 50 by 100 inatoka milioni 50 by 100 ni milioni 3,500,000.
Eh. Eh.
7 million 100 by 100 kuenda hivyo sasa.
Mhm. Eh. Okay. Kwani umeishi huku miaka ngapi?
Niko na miaka 35.
35. We. Lakini town poa kabisa.
Tauni inanga mambo.
Ni kadogo lakini.
Zamani ndio kalikuwa na pesa. Zamani kalikuwa smart, ende saa hii kako na watu.
Na tumeona kako na mabuchari mingi.
Watu wanakulanga nyama area hii.
Oh.
Nyama
Watu wanafuga nini ng'ombe sana.
Watu wanakunya
machua ni dairy kwa hapa.
Unauzaje? Nipe. Nimekupea mbao. Tumeshukuru sana.
So barikiweni.
Amen. Baki salama. Tushamalizana na Ngecha, Limuru Constituency, Kiambu County. Nyi wenyewe mmejisikilia na ni kitu bado nilikuwa nataka kuambia. Unaona tukipitia na huko hivyo ndani, si hadi wewe umenotice? Tukipitia na huko ndani tuliona kuna area imejaa mabaa. Like hii area imejaa mabaa, especially back street. Kuko na lots of clubs and bars nyingi sana. Alafu mmesikia kutoka kwa hiyo local, hii place inakuanga na issue na pombe. Alafu bado in terms of security, yes iko poa, lakini si haiko safe vile, especially usiku. Mmesikia ikifika usiku au vijana mnaona wakizunguka huku, au ndio wana control the streets. Hata si tukipita hivi kuna jamaa huko unaona wanatufuata na nduthi, si unaona? So hii area iko vile tu umejisikilia, place yenyewe ni poa, iko very fertile, it's so beautiful. Hewa ni safi, it's very cold. Iko na maji, lakini bado iko na downside yake which ni hiyo issue na pombe na bado issue na insecurity. Kama unakaa Ngecha unaweza comment hapo chini uchapie riba, utuambie hiyo story iko aje. Anyway, with that said and done, I hope you've enjoyed the video. Take this time to hit that like button. Take this time to share this video, and most importantly, usikose kufinya your subscribe button. With that said and done, see you in the next one. Tutaki kuoshwa, kunakaa kunyesha. Haya, tutachomoke.